Leseni za uchimbaji madini ya Tanzanite haujawahi kuwa madhubuti toka kugunduliwa kwa madini hayo mwaka 1967. Hali hiyo inathibitishwa na uwepo wa utitiri wa leseni za wachimbaji wadogo wadogo chini ya usimamizi na udhibiti mdogo wa serikali. Mheshimiwa Spika, kuna leseni 733 ambazo ziko kwenye eneo dogo la kilomita za mraba 82. Matokeo ya utitiri wa leseni hizi ni utoroshaji wa madini yanayozalishwa, ajira zisizo rasmi kwa wafanyakazi wa migodi. Mheshimiwa Spika, wafanyakazi wengi kwenye migodi ile hawana mikataba. Ni watu wanaolipwa kitu kinachoitwa riziki. Yaani wanapolipua, tajiri anaokota mawe, yale yanayobaki nao wanaambiwa haya na ninyi chukueni. Hiyo ndio riziki yao, wanaondoka. Kwa hiyo hata hizo ajira zinazozungumzwa sio ajira rasmi. Migodi mingi ya wachimbaji wadogo haitoi ajira kwa wafanyakazi wake. Wafanyakazi wale husubiri hadi ipatikane riziki ili waweze kuchukua Tanzanite kama ujira wao. Mamlaka zinazohusika na usimamizi wa biashara ya Tanzanite kabla ya marekebisho ya sheria ya madini mwaka 2017 ambazo ni STAMICO, Kamishna wa Madini, TMA, TANSOT na TRA zimeonyesha udhaifu mkubwa wa kiutendaji na hivyo kukosa ufanisi wa kutosha uliokusudiwa katika jukumu zima la kusimamia na kudhibiti biashara ya madini ya Tanzanite. Mfumo mzima wa biashara ya Tanzanite umegubikwa na rushwa, wizi pamoja na udanganyifu miongoni mwa wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati wa Tanzanite kwa kushirikiana na maafisa wa serikali pamoja na baadhi ya wafanyakazi walioko migodini. Nitatoa mfano mdogo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mfano mdogo ni kwamba taarifa zilizopo zinaonyesha kwamba toka mwaka 1998 hadi mwaka 2017 kiasi cha madini ya Tanzanite kilichoripotiwa na wachimbaji wadogo ni kilogramu 13 tu nukta mbili. Yaani kwenye leseni 735 toka mwaka 98 almasi ambayo imekuwa declared na wachimbaji wadogo. Unajua Mheshimiwa Zungu amezungumza sana almasi, almasi Tanzanite, Mheshimiwa Spika niwe radhi, ni kilo 13.2 tu. Hii ina maana kuwa kwa miaka yote 19 wachimbaji wadogo wa Tanzanite wanazalisha kiasi cha gramu 700 tu kwa mwaka. Kwa hiyo utaona kwamba ndio maana tumeeleza kwenye preamble yetu Mheshimiwa Spika kwamba kiasi tunachoweza kutrack cha Tanzanite hapa nchini ni 20% tu. 80% inatoroka, na tumeambiwa viko vichochoro zaidi ya 400 vinavyotorosha Tanzanite kuipeleka nchi za jirani. Mfumo wa ulinzi wa eneo la mgodi hautoi fursa kwa udhibiti wa uchimbaji na biashara ya madini ya Tanzanite. Hii ni pamoja na kukosekana kwa ukuta na vyombo vya kisasa vya ulinzi kama vile kamera katika eneo la uchimbaji. Kimsingi hakuna mfumo madhubuti wa usimamizi na udhibiti wa biashara ya madini ya Tanzanite. Kutokana na hali hii, serikali hainufaiki ipasavyo kutokana na madini haya. Kuna haja sasa ya serikali kujipanga upya katika swala hili, usimamizi wa sekta ndogo ya madini Tanzanite uweze kunufaisha Watanzania. Hadidu ya rejea ya tatu, utekelezaji wa mapendekezo ya taarifa na tume mbalimbali ambazo ziliwahi kuundwa kushughulikia masuala ya Tanzanite nchini. Mheshimiwa Spika, zipo tume na kamati maalum mbalimbali zilizowahi kuundwa na serikali kwa ajili ya kutoa mapendekezo katika sekta ya nishati, katika sekta ya madini nchini ili iweze kunufaisha taifa kama ifuatavyo. Taarifa ya Waziri Maokora Majogo kuhusu ufumbuzi wa matatizo ya Tanzanite, uwekaji wa nembo na matatizo mengine kati ya wadau na utekelezaji wa maelewano ya Tucson 2002. Taarifa ya kamati ya Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye, kamati kuhusu sera ya uwekezaji katika sekta ya madini nchini mwaka 2004, kamati ya Dr. Jonas Kipokora. Taarifa ya kamati ya Rais ya kushauri serikali kuhusu usimamizi wa sekta ya madini ya mwaka 2008. Taarifa ya kamati ya kamishna wa madini Injinia Paul Masanja kuhusu utaratibu wa uchimbaji wa madini ya Tanzanite Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara ya Oktoba 2015. Mheshimiwa Spika, mapendekezo yaliyofanana katika tume zote hizo ni haya yafuatayo. La kwanza, katika kamati zote zilizoundwa madini ya Tanzanite, kamati zote zilikubaliana kwamba yachimbwe na Watanzania. Jambo jingine ambalo limefanana kwenye kamati zote ni serikali kushiriki kimkakati katika umiliki wa migodi. Jambo la tatu ni Wizara ya Nishati na Madini kutatua tatizo la mpaka wa ardhi kati ya Kitalu B na Kitalu C katika machimbo ya Mererani kwa kurejesha mpaka uliowekwa mwaka 1987. Mfumo wa ajira na udhibiti wa wafanyakazi wa mgodi uboreshwe na udhibitiwe kwa usalama wa wafanyakazi kuzuia utoroshaji wa madini ya Tanzanite. Tano, kujengwa Export Processing Zone, yani EPZ, karibu na mgodi wa Mererani. Serikali ianzishe na kusimamia hati ya chimbuko, yani Certificate of Origin, itiliwe mkazo kwa kila kiasi cha Tanzanite kinachokatwa au kisichokatwa. Kujengwa uzio wa matofali au wa majabali ili kuzuia ulanguzi wa madini. Pendekezo hili lililenga kuimarisha ulinzi katika udhibiti wa uchimbaji wa biashara ya madini ya Tanzanite. Jambo jingine ambalo kamati zote zinakubaliana ni kuandaliwa kwa vitambulisho maalum vya aina moja kwa ajili ya kuingia kwenye eneo la mgodi. Pendekezo hili lililenga kuimarisha ulinzi, udhibiti wa uchimbaji wa biashara ya madini ya Tanzanite kwa ujumla wake. Aidha, ilishauriwa serikali ianzishe Mineral Bank ambayo itakuwa na kitengo cha kuhifadhi madini ya vito Tanzanite ili kutoa fursa kwa wafanyabiashara kuhifadhi Tanzanite pindi bei inaposhuka na kuiuza na kuyauza inapokuwa nzuri. Pendekezo hili lililenga kuimarisha uchimbaji na biashara ya madini ya Tanzanite. Utekelezaji wa mapendekezo ya kamati hizo. Kamati imebaini kuwa kutokana na changamoto zilizopo za usimamizi na udhibiti wa biashara ya madini ya Tanzanite, kamati zilizopata kuundwa zimekuwa na mapendekezo mazuri, pengine yangetekelezwa kikamilifu, serikali ingenufaika ipasavyo. Changamoto iliyopo ni kukosekana kwa utekelezaji thabiti wa mapendekezo hayo ndani ya taasisi mbalimbali za serikali husika na ndani ya sekta ya madini. Hali hii imesababisha kutokuwepo kwa ufanisi wa kutosha katika uendeshaji wa biashara ya madini ya Tanzanite. Mheshimiwa Spika, hata tulivyokwenda Mererani tukakutana na wananchi wa kule wachimbaji, kuna sauti moja walisema ambayo wajumbe ilikuwa inawasumbua. Walisema zilishakuja kamati nyingi mno, tunaamini na ninyi mkija mtakwenda na taarifa yenu, mambo yatabaki haya haya. Ninaamini Mheshimiwa Spika, jambo hili tumuombe Mungu lisijitokee, tupate fursa ya kudumu kwa jambo hili. Hadidu ya rejea ya 4, ushauri kuhusu utaratibu bora, best practice, unaoweza kutumika katika uchimbaji, usimamizi na udhibiti wa madini ya Tanzanite. Katika kuchambua na kutathmini mfumo na usimamizi na udhibiti wa shughuli za uchimbaji na biashara ya madini ya Tanzanite unaotumika hapa nchini, ulinganisho ulifanyika kuhusiana na mifumo inayotumiwa na nchi nyingine zinazoonekana kunufaika zaidi na biashara ya madini ya vito. Miongoni mwa nchi hizo ni pamoja na Botswana, Sri Lanka, Brazil. Kamati imekuwa na maoni yafuatayo. Kwanza, kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya madini ya mwaka 2010 kiendelee kuenziwa kwa kuweka msisitizo kwamba madini ya vito nchini yanapaswa kuchimbwa na Watanzania pekee. Hata hivyo, tafsiri ya neno wazawa isiwe kama ilivyo sasa ambapo hata mtu mmoja huomba leseni na kupewa, hivyo husababisha utitiri wa leseni. Madini ya Tanzanite yana upekee, Mheshimiwa Spika, yana upekee hapa duniani. Yanatoka kwenye bara moja tu la Afrika, na katika bara la Afrika yanatoka kwenye nchi moja tu Afrika, na katika nchi moja hiyo inaitwa Tanzania, na katika nchi hiyo yanatoka kwenye mkoa mmoja tu unaitwa Manyara, na katika mkoa huo yanatoka kwenye wilaya moja tu inaitwa Simanjiro, na katika wilaya hiyo yanatoka kwenye eneo moja tu linaitwa Mererani. Mheshimiwa Spika, madini ya Tanzania yana upekee sana, hivyo tunashauri bunge lako, na ikikupendeza na waheshimiwa wabunge, itungwe sheria maalum ya kusimamia madini haya. Mheshimiwa Spika, serikali vile vile iweke utaratibu wa kuwepo kituo kimoja cha biashara ya madini ya Tanzania, yani one stop center, ambapo madini yaliyozalishwa yatakuwa yanakatwa, yanasafishwa, yanahifadhiwa na kuuzwa. Katika jengo hilo pia kuwe na viwanda vidogo vidogo vya kuongeza thamani ya madini hayo, na hivyo kuwezesha Watanzania kupata ajira na kuzuia utoroshwaji wa madini haya. Serikali iboreshe minada na maonesho ya madini nchini kwa kualika wanunuzi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ili kushiriki. Tanzania yote, Tanzanite yote iuzwe katika minada na maonyesho hayo ili kuwawezesha wachimbaji kuuza bei ya soko na serikali kupata mapato stahiki. Hali ilivyo sasa, Mheshimiwa Spika, kwenye minada ile wadau wote tuliokutana nao mpaka wanunuzi wenyewe wanaonunua wamekiri kwamba mfumo wa minada ile ni mfumo ambao unadhibitiwa na watu wachache. Watu wachache wanaingia ndani, wanapanga bei, alafu wanatoka nje wanayanunua wenyewe. Kwa hiyo mtu wa kawaida hawezi kupata access ya kununua kwenye mnada.
Na maneno haya hata Mheshimiwa Waziri aliyekuwa waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Profesa Mwongo alikiri kwamba hata yeye kwenda kwenye hiyo minada hawezi kukanyaga kwa sababu ni wizi mtupu. Serikali ianzishe Mineral Bank ambayo itakuwa na kitengo cha kuhifadhi madini ya vito Tanzanite ili kutoa fursa kwa wafanyabiashara kuhifadhi Tanzanite pindi bei inaposhuka na kuyauza bei inapokuwa nzuri. Pendekezo hili linalenga uchimbaji na biashara ya Tanzanite kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nitoe mapendekezo ya kamati yako. Utekelezaji wa mkataba wa ubia kati ya STAMICO na TML. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kuwa mkataba wa ubia kati ya STAMICO na TML hauna manufaa ikilinganishwa na hasara zilizobainika katika mkataba huo. Hasara za mkataba huo zimegawanyika katika makundi matatu kama tulivyoeleza. Zinatokana na dosari katika hatua za awali za utoaji wa leseni na kusaini mkataba. Kundi jingine ni hasara zinazotokana na maudhui ndani ya mkataba, na kundi la tatu ni hasara zinazotokana na utekelezaji mbovu wa mkataba. Dosari za mkataba huu zimelisababishia taifa hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 157 milioni 258 elfu 90 na 47 na senti 74 pamoja na tani 2 na kilo 373 na gramu 90 za Tanzanite ambayo gharama yake haikujulikana. Gharama ya Tanzanite, Mheshimiwa Spika, hatukuweza kuijua kwa sababu ukadiriaji wa bei una vigezo, sio kama madini mengine. Wao wanaangalia quality, wanaangalia karati, wanaangalia color, wana 4 C's. Sasa ungeyaona ndio ungeweza kujua kwamba gharama kiasi gani, lakini walau tumeona uzito wa kiasi gani wa Tanzanite ambayo tumekula hasara. B, shilingi bilioni 18 ambazo ni makadirio yaliyofanywa na TRA ya kodi ya mapato na kodi nyingine kwa mwaka 2009 hadi sasa ambazo hazikulipwa kutokana na kampuni ya TML kupewa leseni ya ubia na STAMICO bila hati safi ya kodi, yani tax clearance. Dola za Kimarekani milioni 1,507,000 sawa na shilingi bilioni 3 na milioni 350 na 61 elfu ambazo ni deni la mrabaha lililoainishwa katika deni la katika letter of intent wakati wa majadiliano ya mkataba halijalipwa hadi sasa. Shilingi bilioni 11.7 ambazo ni faida ambayo STAMICO wameikosa kuanzia mwaka 2013 hadi 2017 kutokana na mkataba kuweka mfumo wa ukokotoaji wa faida kwa kutumia mfumo wa faida mabaki, yani net residual profit, badala ya kutumia faida halisi. Kiasi kisichofahamika cha kodi iliyokwepwa kutokana na kampuni ya Urafiki Gemstone Limited, Tsavorite One Limited na Tanzanite Laboratory Limited kuuzwa kwa pamoja na kampuni ya TML bila kulipiwa capital gain tax. Shilingi bilioni 16.9 ambazo ni makadirio yaliyofanywa na TRA ya kodi ya mapato na kodi nyingine ambazo hazikulipwa kwa mwaka 2014 na hadi 17 kwa kisingizio kuwa kampuni ya TML ilikuwa inapata hasara. Shilingi bilioni 1.5 ambazo ni bakaa ya mrabaha ambao haujalipwa tangu mwaka 2013 hadi 2016. Shilingi milioni 65,847,831 zinazotokana na utekelezaji mbovu wa mkataba. Dola za Kimarekani milioni 1,522,735 na senti 58 sawa na shilingi bilioni 3.5 zinazotokana na utekelezaji mbovu wa mkataba. Kutokana na ukweli huo, kwa sasa hasara za mkataba ni nyingi kuliko manufaa. Kamati inapendekeza kwamba serikali ichukue hatua zifuatazo. Moja, kampuni zote za kampuni ya TML zilizoko Tanzania ikiwa ni pamoja na akaunti za benki ndani na nje ya nchi ziwekwe chini ya uangalizi kwanza, wakati serikali inajaribu kuangalia namna gani itaridimu hicho kilichopotea. Mbili, mkataba wa ubia kati ya STAMICO na TML usitishwe mara moja, kwa sababu kwa kweli hauna manufaa ya aina yoyote. Kwanza, toka tumeuingia hatujawahi kupata faida ya aina yoyote zaidi ya kutusababishia sisi wenyewe humu ndani kugombana bila sababu za msingi. Pili, mwenendo wa baadhi ya viongozi. Katika kuchambua na kutathmini utekelezaji wa mkataba wa TML, kamati imebaini kuwa baadhi ya viongozi wa umma na watumishi wa umma wenye dhamana ya sekta ya nishati na madini wana masuala mbalimbali ya kujibu kutokana na utendaji wao wa serikali kupata hasara. Kwanza, Na leseni ile kutokubadilishwa mwaka 2010, Mheshimiwa William Ngeleja ambaye alikuwa waziri wa nishati na madini anaweza kutusaidia kujua kwa nini toka wakati huo leseni hiyo haikuweza kubadilishwa. Na Mheshimiwa Spika, wakati tumemuita kuzungumza naye, maelezo yake alisema kwamba wakati ule kulikuwa na presha kubwa ya dhahabu. Walikuwa na dili na dhahabu, Barrick pamoja na mgao wa umeme. Kwa hiyo Tanzanite kwa kweli ilikuwa waje kuishughulikia baadaye. Bahati mbaya akajiuzuru kabla ya kufika wakati huo. Pili, Mheshimiwa Profesa Muhongo mnamo tarehe 20 Juni 2013 alitoa leseni 490 2013 ya uchimbaji wa madini ya Tanzanite kwa ubia katika shirika la madini ya STAMICO na mwekezaji wa kigeni bila kushauriana na bodi ya ushauri wa madini, kinyume cha kifungu cha sheria namba 84 ya sheria ya madini mwaka 2019. Leseni hiyo ilichanganya madini mbalimbali ya vito pamoja na madini ya viwandani, kinyume na matakwa ya sheria ya kifungu cha sheria namba 49(2) kisoma pamoja na vifungu vya 28, 34 vya sheria ya madini ya mwaka 2019 2010. Aidha, leseni iliyotolewa ilikuwa na eneo kubwa zaidi kinyume na kifungu cha 5(1)(f) cha kanuni za madini ya mwaka 2010. Kutokana na kukosa kuzingatia sheria ikisoma pamoja na madhara yaliyopatikana, kamati inapendekeza pia Mheshimiwa Muhongo pia aweze kuisaidia kujua ni kitu gani kilichotokea mpaka jambo hili likatokea. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa George Simbachawene mbunge akiwa waziri wa nishati na madini alitoa ridhaa ya uhamisho wa hisa za TML kwenda kampuni ya Sky Associates badala ya ridhaa ya uhamisho wa umiliki. Ridhaa hiyo ilitolewa bila kuzingatia ushauri wa kamishna wa madini wakati huo Bwana Paul Masanja, ushauri wa mwanasheria wa mkuu wa serikali na ushauri wa kamati ya bunge ya nishati na madini kuhusiana na swali hilo. Ridhaa hiyo ilitolewa bila upembuzi yakinifu juu ya masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutokuwepo kwa hati safi ya ulipaji wa kodi, tax clearance kutoka TRA na upekuzi wa kina due diligence ili kuifahamu vema kampuni ya Richland Resources katika kujiridhisha na mwenendo wa ulipaji kodi na uhalali wake wa kampuni ya Sky Associates katika kujua uwezo wake. Hivyo tungeweza kujua uwezo wake kifedha na kitaalamu. Aidha, ridhaa hiyo ilitolewa bila waziri kujiridhisha iwapo kulikuwa na maamuzi yoyote ya bodi ya wakurugenzi waliouza kampuni hiyo. Kutokana na sababu hiyo ya kuacha kuzingatia ushauri huo, kutokana na sababu kwamba Mheshimiwa Waziri hakuzingatia masharti yote yaliyotajwa hapo juu wakati wa kutoa ridhaa kwa TML kuinunua Sky Associate Group Limited, serikali ilikosa fursa ya kulipwa makadirio ya kodi ya shilingi bilioni 21.85. Hivyo kamati inapendekeza kuwa pia Mheshimiwa George Simbachawene aweze kusaidia kujua kwa nini tumefika hapa. Watendaji waliosababisha serikali hasara. Hatua za awali za utoaji wa leseni 490 2013, kusaini mkataba wa ubia kati ya STAMICO na TML pamoja na utekelezaji mbovu zimechangiwa kwa namna moja au nyingine na udhaifu wa usimamizi na utendaji wa baadhi ya wataalamu serikalini kama ifuatavyo. Ndugu Ali Samaja alipokuwa kaimu kamishna wa madini alimshauri waziri kutoa leseni ya uchimbaji wa madini Kitalu C kwa namna ambavyo inakiuka sheria. Ndugu Gray Mwakaruko alipokuwa mkurugenzi mtendaji wa STAMICO alisaini mkataba wa ubia kati ya STAMICO na TML, mkataba ambao hauna faida yoyote kwa nchi. Mheshimiwa Edwin Ngonyani alipokuwa kaimu mkurugenzi wa STAMICO alishindwa kutumia mamlaka katika kusimamia utekelezaji wa mkataba. Ndiye aliyesimamia ujio wa kampuni ya Sky Associate Group katika biashara ya madini ya Tanzanite nchini. Aidha, pamoja na hasara zilizoainishwa katika taarifa, alitoa maelezo kwa kamati kuwa mkataba kati ya TML na STAMICO ni mkataba mzuri na wenye manufaa makubwa kwa nchi na unaipa STAMICO faida za kiupendeleo, yani free ride. Ndugu Zena Kongoi alipokuwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa STAMICO alishindwa kutumia mamlaka yake katika kusimamia utekelezaji wa mkataba huu. Bodi ya wakurugenzi ya STAMICO kuanzia mwaka 2013 hadi 2017 kwa kuridhia na kusimamia utekelezaji wa mkataba usiokuwa na manufaa. Kamati imebaini kuwa ukadiriaji wa madini ya vito unaofanywa na serikali kupitia kitengo cha TANSOT katika Wizara ya Nishati na Madini unafanyika kwa makadirio ya bei ya chini na hivyo kuikosesha serikali mapato. Hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya mkurugenzi wa kitengo hicho kwa kuwa katika kipindi chote cha kitengo hakikuthaminisha madini ya Tanzanite katika bei yenye manufaa. Kutokana na makosa hayo, kamati inapendekeza kwamba serikali ichukue hatua za kuhakikisha kwamba jambo hili halijirudii. Sheria mahususi za madini ya Tanzanite kwa kuzingatia upekee wake. Mheshimiwa Spika, kama